Hapa moja kwa moja tukiwa bado tunaendelea kuzungumza. Haya, shughuli bado inaendelea, wanasema kazi inaendelea.
Kwanza kazi inaendelea.
Ndio.
Makonda, nimefurahia sana. Nina kesi miaka 14 mahakamani, kesi haishi 14. Na ni mirathi, mimi mtoto pekee. Wamenifungulia kesi 49 haishi mpaka sasa hivi bado kesi. Nimeenda kumuona huyo wakili pale, kumbe ni wakili upande ile. Alafu ananiambia una wakili una nini? Nikamwambia sawa wakili. Sasa wakili ni wazembe, hawafanyi kazi kwa sababu inazunguka tu kesi. Ndio maana nataka najua Makonda ajue hizi kesi mahakamani kwa nini nani hayaishi? Eti na kesi 49 zinazunguka hata sasa hivi. Sasa sijui nianzie wapi.
Mara baada sasa ya kusikilizwa na wakili, amekuambia nini wakili?
Huyu mimi na mawakili, ile tu ni rafiki wa mawakili zangu. Mimi nikasema tu ngoja nimueleze, pengine atanipa idea. Ameanza kunicharoa mimi sasa, kunigeukia, una wakili, unawalipa, una nini? Nikamwambia sasa kama na wakili sawa, lakini wakili kesi haishi mahakamani.
Maana yake hujaridhishwa na hapa.
Wachana na hao, sikuridhishwa hao hovyo tu. Hao upande wakili ni hovyo. Mimi nakwambia wakili wa Arusha, Makonda afanye kazi. Wakili wa Arusha ni wazembe, mimi nakwambia. Wanakula upande zote mbili, double dealer. Kesi yangu ingechukua miaka 10, ingechukua miaka 14 ya mirathi, mtoto pekee, sina ndugu. Na wale wengine wananitapelia, kesi inazunguka tu. Pamoja na mahakama pia, hawa msajili wa mahakama hawa wana kila mara wana register, wanaona kesi ni ile ile kesi, lakini wanaleta na picha nyingine.
Namba 120 hadi 130, naomba unaweza ukaja.
Sasa kama hujaridhishwa hapa, jitihada gani unazifanya? Unataka kumuona moja kwa moja?
Kumwona Makonda, nataka nimpe siri yote, kitu gani inaendelea kwenye system yetu ya sheria.
120 hadi 130,
Kwa hiyo hapa huondoki mpaka kuhakikisha umemwona mkuu wa mkoa.
Makonda, mimi nimekuja tu hapo kuongea tu kidogo, nimpe kitu gani imetokea kwenye upande wa ardhi.
naomba usogee ili kusimama tafadhali.
Nilikuwa namueleza ardhi pia wamenifanyia uzembe, badala
Na shauri lako kwa ufupi lilikuwa linahusu nini mpaka limekaa miaka 14 hiyo?
ilikuwa inanihusu kwa sababu ni mirathi, kwa sababu na mimi mtoto pekee sasa nimeshinda mirathi.
Wananchi,
Sasa ilikuwa natakiwa jalada irudi, yani niwe administrator, yani niwe nani msimamizi wa mirathi.
tunapoendelea na zoezi likubwa, namba 120 hadi 130, naomba angalia namba yako uweze kufika hapa ili tuendelee na huduma hii njema.
Sasa nimeenda kwa ardhi, ardhi wakafanya nini? Unajua wakasema oh, tunawapa siku 30. Ile siku 30 wale wakakimbia mahakamani, wakati ilikuwa ni Disemba, wakati wa nani mahakama iko kwenye session. Wakaenda pamoja na wakili wa serikali wakasikiliza kesi upande mmoja bila kumuita wakili wangu, inaitwa nani expertise. Sasa tunaenda pale nani January 4th ilikuwa inatakiwa mimi nipewe nipewe administration nikusanye mali ya baba yangu. Basi kwenda pale wanasema oh, kuna pingamizi. Pingamizi imekuwaje? Wakili wangu alikuwa pale akasema hivi, haiwezi, High Court haiwezi kuzuia High Court nyingine kwa sababu kulikuwa kuna kesi Babati. Ile kesi ya nani nimeshinda nani msimamizi wa mirathi. Sasa pia wamefungua kama wana point of law huko. Yaani hiyo yote hii ni technicality, wanajaribu kuvuta muda tu ili wazidi kupokea. Kuna hela pale mamilioni zinatoka kwenye nyumba ya baba yangu pale, na nashindwa kusimamisha. Miaka 14 wanachukua hizo. Ndio hela hiyo ndio inaniumiza mimi, ndio inafanya nani mahakama na kila kitu, ndio inawapa madudu. Honga au sijui nini, wewe sema. Kama sio honga kitu gani? Kesi yangu imechukua miaka 14 mpaka saa hizi. Sasa kutokea hapo tukarudi tena pale nani, tukaenda mahakamani kumuona yule nani, tukashtaki kwa jaji mfauzi hapo, anaitwa nani Jaji Tiganga. Tukaenda kule tukaandika barua ya malalamiko, akasema kweli hapa kuna era, ngoja sasa tumuone huyo jaji aliyetoa hii hukumu, kwa sababu High Court hawezi kuhukumu High Court nyingine. Unaona? Basi baada ya hapo tena tukaenda tukasikilizwa kesi ikatupiliwa mbali. Tukarudi kwenye ardhi. Yuko hapo yule Jafri yule nani komishina wa ardhi pamoja na huyo Mauya na mmoja anaitwa nani Doto huyo. Hao wajanja wajanja tu wanayeleta kesi hizi zote hizi nani changamoto ni hao wa ardhi. Hawa wa ardhi wanakula upande zote. Na ndio Makonda aliwaambia hivi, nyewe watu wa ardhi mnaendesha nani ardhi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rushwa. Na ni kweli. Amesema siku ile nilia, alisema ukweli. Basi tukarudi tena. Akasema oh, tunawapa 14 days, siku 14. Achilie ile jalada. Tukasema siku 14 ya nini? Umewapa siku 30. Nipe jalada yangu mimi ni administration nikusanye mali sababu zinachezewa. Kuna mashamba kule Ndasaki, kuna manyumba kule nani Kateshi, nyumba hii hapo mjini hapo ina maduka 39, ni gorofa, bado sikumaliza kujenga gorofa yenyewe. Miaka yote anapokea mamilioni pale, hiyo ndio inaniumiza. Oh, wakasema sasa unajua nini? Oh, tumewapa siku 14. Sasa wamewapa nini? Chance tena waende nini tena mahakamani. Wakaenda Arusha wakafukuzwa, wakaenda Dar es Salaam.
Wakasikiliza kesi upande moja. Kesi inasikilizwa upande moja nini? Wanaita nani hao wakili wa serikali na wale wakili wao wanaenda kesi, hawaiti wakili wangu, inasikilizwa upande moja kwa sababu wanajua wakituita sisi hakuna kesi. Tunasema ukweli kwa sababu hao ni stranger, ni waizi, ni matapeli, trespassing.
Mimi nikutakie kila la heri na naamini haki itapatikana.
Naomba Makonda nione atatue hii kitu. Kwa sababu mimi nitakufia mahakamani miaka 10, nimezeekea mahakamani miaka 14, kila siku niko mahakamani. Nina nani kesi 49, kesi haziishi mpaka sasa hivi bado kuna makesi.
Naamini utapata nafasi hiyo ya kumuona kwa sababu ipo kwa ajili ya wananchi. Kila la heri mama.
Asante sana.